Namna gani tunaweza tukaandika habari zetu zote za kuandika kwa maana ya magazeti, kutangaza kwenye redio, kwenye televisheni, kwa namna ambayo inalenga kujenga na kuondoa ule mtazamo hasi ambao umekuwepo kwenye taarifa zetu mara kwa mara. Kwa maana kwamba tunapozungumza uandishi wa habari, basi twende zaidi ya kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Kwa Kiingereza tumekuwa tukiambiwa kwamba kuna 5 W's and 1 H, kwa maana ya kuongea, kueleza kwamba jambo hili limetokea wapi, limetokea namna gani. Lakini sasa ambacho tunawahimiza waandishi kwa uandishi wa kisasa ni wa kwenda zaidi ya hapo, ya kueleza kwamba what next, nini zaidi sasa. Umeeleza jambo kwamba lilitokea wapi, limetokea namna gani, wakina nani walihusika, lakini sasa tunakwenda zaidi ya hapo kueleza kwamba nini kitokee baada ya hapo, kwa maana ya Kiingereza wanasema solution focused journalism, kwamba aina yetu ya uandishi wa sasa hivi ulenge kutoa suluhisho kwa matatizo ambayo tuko nayo. Tuondokane na ile swala la kuweka tu mambo ambayo ni hasi tu hasi, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba wananchi ukiwapa taarifa ambazo ni hasi tu muda wote, wanajenga tabia ya kuchukia habari. Na wengine sasa hivi utaona kwamba hata wengine inapofika wakati wa taarifa za habari, mtu anabadili, anapeleka kwenye channel za michezo. Kwa hiyo lengo letu la kukutana hapa na maoni ambayo yamejitokeza hapa, lakini msisitizo mkubwa ambao tunatoa kwa waandishi ni kwamba tubadilike. Tubadilike, twende zaidi ya kile tunachokiandika, twende mbele zaidi, tutoe suluhisho kwa matatizo yale ambayo tunayaandikia kwenye stori zetu.
Angalia consideration ya image ya taifa. Unajua ni ugonjwa, labda ningesema Watanzania tuna ugonjwa sasa hivi kwamba nikikutana na mzungu alafu yani nikajiachia serikali yetu, si serikali yetu kwa papa ukaponda, unajiona kwamba ndio ume, yani ndio umeongea wewe, yani ndio brain yako iko sawa sawa. Kumbe ni unaweza kusema ni ujinga, kwa sababu katika dunia ya leo hakuna watu walionyanyasika, waliokuwa exploited kama Black Americans. Lakini Black American akija hapa hasemi mimi Black American, anasema we Americans. Ndio neno yake ya kwanza, anasema we Americans. Kwa hiyo anautanguliza Umarekani, na huwezi kumsikia akisema sijui Bush nani huyu wa sasa nani Trump siko hivi. Trump atabishana kwa hoja, lakini huwezi kumsikia Marekani anamtukana nani Trump. So nadhani ni vitu ambavyo kila wakati lazima tuwe tulielewe hilo sisi kama waandishi. Kuna image ya taifa lako. Ukishaibomoa image ya taifa lako unaenda kukaa wapi? Hakuna mtu yoyote duniani anayebomoa image ya taifa lake. Na watu wanazungumzia kuhusu sheria Article 19. Hiyo Article 19 ya UN. Jamani tuisome vizuri. Mwisho inatamka kwa maslahi ya taifa. Iko hiyo clause. Kwa hiyo hata sisi sheria zetu tunapozichukua, tunapozungumzia uhuru wa vyombo vya habari na nini, ile ya kusema kwamba kwa maslahi ya taifa, sio kwamba imetungwa na Tanzania. No. Iko kwenye Article 19.